Kwa hiyo unataka kujifunza trading, eh? Hii video ni kwa ajili yako. Make sure unafuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua mpangilio mzima ambao unatakiwa ufuate wewe kama beginner ili uweze kufanikiwa kwenye trading kwa mwaka 2024. Kwenye hii video nimekupa mpangilio ama mtiririko wa jinsi ya kujifunza ama ya kutafuta elimu ya trading katika vyanzo tofauti tofauti ili uweze kujua ni kitu gani cha kuanza nacho, kitu gani cha kufuata, kitu gani cha kumaliza, ili uweze kujikuta kwamba unafanikiwa kwenye trading ndani ya muda mfupi. Kwa sababu nataka nikuremind kwamba watu wengi wanaishia njiani kwenye hii biashara ya trading kutokana kwamba wanakuwa hawana mpangilio, hawajui ni kitu gani aanze nacho, ni kitu gani kifuate, aanze na kipi, aende na kipi. Watu wengi wanachanganya, wana confuse. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye hilo tatizo before. Unakuta unaenda kujifunza vitu vya mbele ambavyo nyuma yake kuna vitu hukujifunza. Kwa hiyo unakuwa kama vile, chukulia tu kwa mfano shuleni unaenda kujifunza topic labda ya darasa la 5 wakati topic ya darasa la 2 hujajifunza. Inakuwa ni confusion. Kwa hiyo nataka nikupe mpangilio. Naamini kwamba kwa huu mpangilio ambao nimekuandalia utakusaidia wewe kuweza kupata mwangaza na kuweza kupata full picture ya biashara nzima ya forex trading na hatimaye kuweza kuengage kwenye hii biashara kutokana na huu mtiririko ambao nimekuandalia ukiufuata kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu trading ina miko yake. Sio tu kwamba unaenda kwenye trading unakurupuka unaanza ku place order unafanya unachotaka. Trading ina miko yake, trading ina tabia zake. Lazima kuna vitu vya msingi sana, lazima kuna vitu vya kuanza navyo, lazima kuna vitu ambavyo hutakiwi kuanza navyo, unatakiwa uje ujifunze mbele ukishakuwa tayari umejifunza vitu fulani fulani. Kwa hiyo hiyo miiko ndio inayotupelekea sasa tutengeneze mtiririko ama mpangilio mzuri kwa beginners ili ajue kwamba anaanza na kipi. Akishakuwa ameelewa kitu fulani, akija kwenye stage inayofuata anakuwa anaielewa kwa urahisi zaidi. Akija tena kwenye stage inayofuata anakuwa anaielewa zaidi. Ni kama hatua za ukuaji wa mtoto, lazima aanze kutambaa, aje aanze kusimamia vitu, kisha anakuja anaanza kutembea, anasota, mwisho anakimbia. Kwa hiyo usitake kupush, usitake kupata mafanikio yale ya overnight. Usitake, tunasema kwamba trading is not an overnight success. Yani sio mafanikio yale ya kusema kwamba umelala maskini umeamka tajiri. Usifikirie hivyo. Lazima uitafute elimu na lazima uipate elimu ambayo ni elimu bora. Unaona? Kwa hiyo lazima uhakikishe unapata education kutokana na mpangilio ambao unatakiwa. Sasa pay attention kutokana kwamba nimekupangilia, nimekuletea mpangilio mzuri ambao unatakiwa ufuate kwa mwaka wa 2024 ili uweze kupata mafanikio kwenye forex trading ama kwenye currency trading, whatever. Kama una trade commodity, kama una trade index, ni wewe. Kitu cha kwanza kabisa cha msingi, forex basics. Yani hapa ni kwamba kwanza lazima uelewe vile zile basic, yani ile foundation yenyewe, mambo yale ya mwanzo kabisa. Sasa tuna maana gani unaposema mambo ya mwanzo kabisa? Hapa kwanza lazima uelewe biashara yenyewe ya forex inadili na nini. Kama inadili na mabadilishano ya kipesa, then lazima ujue traders wana take advantage kwa namna gani. Yani hayo mabadilishano ya pesa yanampatiaje mtu sasa faida, unaona? Kwa hiyo lazima ujue kwamba tunapata faida pale ambapo pair au currency fulani itapanda thamani ama itashuka thamani, ikiwa tumetrade na tumepredict sawa sawa. Kama tumebuy, manake hiyo pesa ikiwa imepanda thamani ndio tunapopata hela, lakini kinyume chake kama tumebuy lakini pesa ile ikashuka thamani tunapata hasara. Na hivyo hivyo kama tumesell, manake tuna anticipate kwamba price itashuka chini, lakini kama price ikiwa inashuka chini tunapata faida. Kama price ikiwa haishuki chini inapanda juu tunatengeneza hasara. Kinachotakiwa ni kufanya prediction sawa sawa, na ndio maana kitu kikubwa, yani tatizo kubwa au jambo ambalo traders wote wanalifuatilia na kulitafuta ni kujua kwamba bei itapanda au itashuka, kwa sababu ukijua kama bei itapanda manake una take advantage, una buy, unapata faida. Ukijua kama bei itashuka una take advantage, una sell. Na hiyo ndo maana tunafanya technical analysis kujua kwamba wapi imetokea reversal, ili kujua kwamba bei itaenda wapi, itaenda juu, itaenda chini au ita range.
Unaona? Na hiyo ndo sababu watu pia wanafuatilia fundamental, kwa sababu fundamental inakuambia kwamba kama ikitoka data fulani inakujulisha kwamba hiyo pesa itashuka thamani ama itapanda thamani. Mathalan, kwa mfano imetangazwa GDP, imetoka GDP mwezi huu ni ndogo kuliko mwezi uliopita. Manake hiyo inatupa prediction kwamba GDP kama ni ndogo, manake currency ya hiyo nchi itapungua thamani kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hizo ni prediction ambazo tunazifuata na tunazifanya ili tupate faida kwenye soko. Kwa hiyo kwenye market lazima uelewe basic biashara yenyewe ya forex inavyoenda, mzunguko wa biashara ya forex. Lazima ujue currency kubwa, kuna major currency, lakini kuna minor currency, unaona, na kuna currency nyingine ambazo ni ndogo ndogo kabisa. Kwa hiyo lazima ujue kwenye trading tuna focus na major currency, currency kubwa. Lazima ujue currency kubwa ni zipi. Pair kama Euro USD, GBP USD, USD JPY, USD CAD, hizo ni moja kati ya pair kubwa. Lakini pia lazima ujue kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukatrade zaidi ya currencies. Unaona, kwenye trading unaweza ukatrade currency, unaweza ukatrade stock. Kuna stock ya makampuni mbalimbali makubwa kama Tesla, kama Coca-Cola, Pepsi na makampuni mengineyo makubwa ambayo yanauza hisa. Unaweza ukaenda ukatrade stock zao na ukawa na wewe ni mmoja kati ya wamiliki wa hayo makampuni. Hisa inaposhuka thamani na wewe inashuka, inapopanda thamani na wewe kwako inapanda. Inategemea saa wewe ulienda kununua hisa wakati ikiwa inauzwa bei gani. Kwa hiyo unakuwa unajua okay, kama kuna option ya kuweza kutrade commodity, kama naweza nikatrade gold, naweza nikatrade silver, naweza nikatrade oil, na naweza nikatrade kumbe hata index. Unaona, ukishajua hivyo vitu vyote kama vipo vina exist, manake sasa utakuja wewe mwenyewe baadaye kuchagua sasa, okay, na deal na kitu fulani specific. Kama na deal na currency nitadili na labda Euro USD au USD JPY, lakini kama na deal na index basi nitadili na index moja tu, labda DXY, au nitadili na US 30 au US 100. Unaona, kwa hivyo vitu usiwe blind, na sio vitu vya kusema kwamba vya kuviogopa kwamba ni vitu vigumu. No, ni vitu vya kawaida tu, unasoma kama unavyosoma gazeti, unavijua okay, kumbe kuna index hii na hii na hii na hii, unajua ni basic. Umeona, kabla ya kuanza kupata mambinu na kuanza kutrade basic, unajua kwamba hivyo vitu vipo, ili ujitafutie edge yako, ili ujichagulie uwanja wako wa wewe kucheza, kwa sababu trading ni uwanja ambao kuna kila mziki unachezwa kwenye trading. Kwa hiyo utachagua wewe kama unacheza hip hop, kama unacheza R&B, utachagua wewe. Lakini ili uchague vizuri itadepend na uelewa wako wa basic foundation yako, msingi wako unaelewa nini. Unaona, kama hauelewi kwamba unaweza ukatrade kuna index, manake utaenda hivyo hivyo una force currency, currency zinakukataa, zinakuwa ngumu, zinakusumbua. Kumbe kuna option nyingine ya kuweza kutrade labda stock, umeona, ambapo zina kidogo zina namna tofauti ya kuzitrade, unaona. Lakini kumbe kuna option nyingine ya kutrade labda cryptocurrencies, umeona, ambazo zina namna yake nyingine ya kutrade. Kwenye crypto kuna hadi spot market, kuna namna jinsi unaweza uka buy alafu uka hold, ukaibuy bitcoin ukaihold, ukakaa nayo ukasubiri tu ile thamani yake ipande kwenye market, ndio wewe unaingia tena kwenye market unaenda kuiuza. Tofauti na huku kwenye trading, kwenye forex, ambapo ukiingia kwenye market maana yake umeingia kwenye market, unatembea na soko, unazunguka na soko. Kwa hiyo tunavyosema kwamba forex basics, unaona pia lazima ujue kwenye basics hapo hapo kuna terminology. Lazima ujue hizi terminology mbalimbali zilizopo kwenye trading, unaona. Lazima ujue currency pair ni nini tunavyosema currency pair, unaona hiyo ni kitu ambacho kinahusisha jozi mbili za sarafu. Lazima ujue unavyoona Euro USD, Euro ni pesa ya Umoja wa Ulaya, USD ni pesa ya Marekani. Kwa hiyo Euro USD hiyo ni imehusisha jozi mbili, unaona hizo ni currency mbili ambazo ndo tunapata pair moja ya Euro USD, USD JPY, USD CAD. Hizo ni pair. Lazima ujue hizo terminology ambazo zinatumika kwenye trading, kwa sababu usipojua hivi vitu vitakusumbua mbeleni, manake ndo utakavyoishi navyo. Utaishi navyo mwanzo mwisho, muda wote utakuwa unaviona, unavisikia na vinakupigia kelele kwenye kichwa chako. Lazima ujue spread. Unaona hizo ni terminology tu ambazo zipo kwenye trading. Lazima ujue kwamba kuna spread ambayo ni spread ni tofauti kati ya bei ya kununua na bei ya kuuza. Bid na ask, tofauti kati ya bid na ask ndio tunaita spread. Lazima ujue pip, percentage in point, kiwango kidogo zaidi cha mabadiliko katika viwango vya ubadilishaji. Unaona, lazima ujue leverage, uwezo wa kufanya biashara kwa kutumia mkopo. Lazima ujue lot ni kiasi cha sarafu kinachonunuliwa au kinachouzwa kwa aina tofauti za lot. Lazima ujue margin, lazima ujue short na long position.
Umeona, unavyoingia kwenye position, kama una buy manake unaenda long, kama una sell unaenda short. Lazima ujue hizo terminologies. Hiyo ni foundation, ni basic ya trading. Lazima ujue stop loss orders, unaona, agizo la kiotomatiki la kufunga biashara ikiwa bei inaenda kinyume na jinsi wewe ulivyo predict. Lazima ujue take profit order, agizo la kiotomatiki la kufunga biashara ikiwa bei imefika faida ambayo wewe uliiweka awali kwamba unataka ikifika hapa mimi nitoke kwenye market. Lazima ujue vitu kama margin call. Yaani hizi ni terminologies ambazo zipo kwenye forex trading na unatakiwa uzijue mwanzoni kabisa ili mbeleni usipate tabu, usipate shida. Kwa hiyo lazima ujue jinsi forex market inavyo operate, ikiwa ni pamoja na kujua kazi za central bank, kazi za brokers, umeona, kwenye trading. Kwa sababu kwenye trading kuna market participants, kuna watu ambao wana engage kwenye biashara ya trading. Kwa hiyo lazima ujue watu wanao participate kwenye biashara ya trading. Kuna mabenki, kuna hedge funds, kuna makampuni mbalimbali makubwa ambayo yana deal specific na trading kama JP Morgan's, unaona, Fidelity na mengineyo. Unaona, kwa hiyo lazima ujue hivyo vitu, lakini pia lazima ujue kitu muhimu sana ambacho tunakifahamu kama market session. Masoko ya forex trading yanafunguliwa na kufungwa kwa siku kwa mida tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna masoko makubwa kama manne hivi ambayo yanafahamika duniani worldwide, na yanapofunguliwa na kufungwa watu huwa wana engage moja kwa moja. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna session kama London session, kuna session kama New York session, kuna session kama Tokyo session, kuna session kama Sydney session. Kwa hiyo lazima ujue katika hizo session zote ipi inaanza saa ngapi, ipi inamaliza muda gani. Unaona? Na lazima ujue ni session ipi nzuri kwa kutrade, ni session gani ina volatility kubwa, ni session gani haina volatility kubwa. Hiyo itakusaidia wewe kama trader, kwa sababu kama hapo awali nimekuambia kwamba tunapata faida pale ambapo bei itapanda au bei itashuka. Kwa hiyo lazima ujue kwamba tunataka sana ile kupanda au kushuka kwa bei. Umeona, japokuwa inaweza ikatuumiza, lakini pia inaweza ikatunufaisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndo volatility tunayohitaji. Kwa hiyo lazima ujue kwamba katika hizi session kuna session ambazo kama London session na New York session ndo session kubwa ambazo zina volatility kubwa sana. Kwa hiyo lazima ujue London session inaanza muda gani kwa mida yetu ya Afrika Mashariki hapa. Unaona, lazima ujue New York session inaanza muda gani. Lazima ujue aina tofauti tofauti za trading. Kuna swing trading, kuna scalping, kuna day trading. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ili wewe ujitengenezee edge, kama nilivyotangulia kusema, unajitengenezea edge wewe mwenyewe baada ya kuwa umeshakusanya data au taarifa mbalimbali kuhusiana na biashara ya trading, then utachagua okay, mimi ni day trader. Kivipi utachagua wewe ni day trader ukiwa hujui kwamba kuna swing trading, kuna scalping na hujajaribu hizo na hujajua kwamba ipi inakufaa wewe? Unaona, kwa sababu kumbuka kila strategy itamfaa mtu kutokana na personality yako. Wewe kama huna uwezo wa kuvumilia, una roho ndogo, huwezi kuvumilia, manake huwezi kuwa scalper. Unaona, personality yako haikuruhusu wewe kuwa scalper. Kwa hiyo itabidi personality yako wewe labda ufanye swing, unaona, au ufanye day trading. Unaona, kwa hivi vitu lazima kwanza ukusanye taarifa, ujue vitu mbalimbali, alafu ukishakuwa umejua data, una taarifa tofauti, then unatengeneza strategy yako kutokana na uelewa au maarifa ambayo unayo kwenye akili yako, ndio atakayokusaidia wewe kutengeneza edge ambayo itakuwa na nguvu na itakayoendana na personality yako ili uweze kupata mafanikio kwenye forex trading kwa mwaka 2024. Ukishakuwa tayari unaelewa basic ya trading business, ni wakati sasa wa kuongeza maarifa ya trading. Unaona, unaongeza vipi maarifa ya trading? Hapo sasa ndo kwenye swala ambalo watu wengi waga wanachanganyikiwa. Watu wengi waga wanaenda kwenye vyanzo ambavyo sio sahihi. Matokeo yake wanaenda wanachoma account, wanapoteza hela, wanaacha trading. Kutokana wana mistake kwenye hii stage namba 2. Unaona, kwanza stage namba 1 unakuta mtu bado hajui vitu, hajaelewa, tayari kakimbilia kwa mentor. Ameenda kwa mentor, mentor amemwambia nitakufundisha ndani ya wiki moja, nilipa 200,000 sijui laki ngapi, tayari kalipa hela, amefundishwa ndani ya wiki 2, ame deposit hela, akaenda kutrade, kapigwa, kapigwa, kaacha. Unaona? Sasa sitaki na wewe uwe na hiyo fate ambayo imewakuta traders wengi beginners wakiwa wanaanza trading. Sasa nini cha kufanya?
Tayari unaelewa basic, unaelewa vitu mbalimbali ambavyo ni msingi na foundation ya forex trading. Kitu cha pili cha msingi sana, unatakiwa ujipe elimu, uitafute elimu. Sasa elimu inatakiwa iwe ni elimu sahihi ya trading. Kwenye trading kuna mambo mengi sana, na hapa kwenye hii point unatakiwa kupay attention, kwa sababu ukimistake manake huwezi kuendelea hizo stage za mbele zote zinazofuata. Huwezi kuendelea kwa sababu ukimistake hapa yani tayari umelose. Unaona? Hapa manake ndo sehemu ambapo utatakiwa kusoma vitabu mbalimbali vinavyohusu trading. Umeona? Lakini unasoma kitabu gani? Make sure unasoma vitabu ambavyo ni beginners guide. Unaona? Unajua watu watakwambia oh, sijui vitabu vinafanywa manipulation. Soma kitabu. Achana na watu wanaokuambia kwamba sijui manipulation na nini. Wewe utaenda atakachokufundisha yeye ndo hicho hicho ambacho kipo kwenye kitabu. Unaona? Kwa hiyo unachotakiwa wewe, soma kwenye kitabu kwanza. Kuna PDF tu zipo nyingi za vitabu mbalimbali vya watu mashuhuri, matrader wenye uzoefu mkubwa sana. Unaona? We kitabu kama Best Loser Wins kimeandikwa na Tom Hougaard. Unaona, ni kitabu bora sana cha trading ambacho kinaelezea mambo ya psychology ya trading. Umeona? Hakizungumzii kuhusu technical analysis. Unaona? Kwa hiyo hapa unatakiwa usome vitabu sahihi, ni vitabu vya traders ambao wamefanikiwa. Wewe nenda tu Google ka Google kwamba traders ambao wamefanikiwa, utaona majina yao yanakuja pale, sio Tom Hougaard, utaona labda kuna kitabu kimoja cha jamaa mmoja kinaitwa Trading is a Zone, kimeandikwa na nani? Somebody nimemsahau jina kidogo, unaona, lakini utakipata pale ukigoogle tu Trading is a Zone utaona kinakuja pale, unaona. Lakini kuna vitabu vingi ambavyo ni vitabu vya msingi sana ambavyo vinakupa education ya trading, vinakuelekeza uelewe trading ni kitu gani. Unaona, kuna watu wanaingia kwenye trading wakiwa wana mindset kwamba trading ni kuwin muda wote, kitu ambacho sio kweli. Unaona, hakuna yule mtu ambaye ana win muda wote. Unaona, hata hao ma best trader huwa wana lose, lakini kuna namna jinsi ya kumaintain zile losses ili zisiwe loss kubwa, lakini pia kuna namna jinsi ya kufanya profit iwe profit kubwa na iendelee kuwa kubwa. Unaona, kwa hiyo sasa hapa hii stage ni stage ya umuhimu sana ambapo unatakiwa usome vitabu, lakini pia hapa hapa utatakiwa uende online ambapo kuna kozi mbalimbali zinatolewa za bure na nyingine za kulipia, lakini nitakurecommend kwanza kozi za bure ambazo zitakusaidia wewe kukupa uelewa mpana wa jinsi ya kutrade mambo ya forex. Lakini pia hapa hapa kwenye hii stage, kwenye hii hatua ndo sehemu ambapo utakuwa unaenda kwenye channel mbalimbali za YouTube, unaenda unaangalia videos mbalimbali, lakini sio tu unaangalia kila channel ya mtu. Make sure unaenda kuangalia kwa mtu ambaye ana uwezo wa kukuelewesha wewe, ukaelewa concept, ukaielewa vizuri, ukajua kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Unaona, kwa sababu trading kwenye kitabu kule unatakiwa upate mwanga wenyewe wa trading, unaona, lakini trading yenyewe utakuja kuifundishwa. Yaani trading mwisho wa siku lazima mtu fulani akae mbele yako akufundishe. Hiyo ndo njia pekee ya wewe utakayoweza kutoboa. Ama njia nyingine, wewe mwenyewe kutokana na akili yako ukae uobserve wewe mwenyewe, kutokana na mara nyingi hii watu waga inawatokea baada ya kupoteza sana. Utrade na kupoteza sana. Ukishakuwa unapoteza, unapoteza, ukawa unajiuliza sana, waga watu wana formulate hapo strategy ambayo inakuwaga ni very strong strategy. Yaani mtu yule ambaye anafeli sana alafu anajiuliza kwa nini na lose, kwa nini naliwa, kila nikiweka hapa, kila nikiingia kwenye hii entry kwa nini napoteza. Anatafuta sababu, anagundua okay ni hii. Hao watu waga wanakuja, wana turn kuja kuwa ni best traders. Na ndio maana kuna hicho kitabu ambacho nimekuambia kinaitwa Best Loser Wins, kinaelezea hayo mambo kwa mapana sana, ukisoma utakielewa vizuri sana. Unaona, kimeandikwa na one of the best trader in the world, Tom Hougaard. Ni jamani Mdenmark, ni very best in trading. Unaona, na ni anafanya scalping. Kwa hiyo sasa hapa utatakiwa pia usome, uangalie watu ambao ni reputable, watu ambao wanafahamika, watu ambao wanaheshimika na wana alama kwenye trading. Achana na hawa watu ambao wanakuambia kwamba wekeza sijui dola 2000 upate dola 5000, au watu ambao wanapiga piga picha na magari, marenji, manini, magari makubwa kukutamanisha wewe udeposit hela yako kwa broker, uende ukatrade alafu uliwe hela yako. Achana nao watu, wafate watu ambao wanafanya trading kama career.
Unaona, watu hawa ninaokutajia kama wakina Tom Hougaard ni watu ambao wanaishi kwenye trading, wanaifanya trading kama kazi. Kumbuka trading ni career, ni kama vile unavyosema daktari, umeona, finance, unaona, au mtu labda tunasema mwanahabari, ni tasnia trading. Unaona, inasomewa, watu wanasomea, ni profession ambao watu wanaenda chuo, wanakaa miaka 3 4 wanasoma trading. Unaona, kwa hiyo usichukulie poa. Umeona, ndio maana nakwambia kwamba ni kitu ambacho unatakiwa ujifunze kwa stages, kwa sababu sisi hatujaenda huko kwenye kujifunza kwa namna kwenye system za vyuoni za ambazo zinaeleweka za mitaala. Manake tunatakiwa tujifunze specific, kwa sababu sisi tunataka kupata hela. Tunachotaka sisi ni kupata hela kwenye market. Kwa hiyo tunatakiwa tuende kwa stages, tuende kwa step, ili tuweze kujifunza ndani ya muda mfupi, tuweze kuielewa hii biashara ya forex trading. Kwa hiyo kwenye online courses pamoja na online material nitakurecommend website moja ambayo ni very best kwenye mambo ya material ya trading, inaitwa babypips.com. Babypips.com. Unaona, andika tu Google babypips.com, itakuja hapo, ina very information zote zote za trading zote, utakuwa tu wewe unaangalia unasoma. Unaona, kama unaelewa Kiingereza kidogo, basi hiyo ni very good, itakusaidia sana kuweza kuelewa mambo mengi sana, hasa hasa basic. Basic yote ipo mle. Unaona? Haya, ukiacha hiyo pia kuna website nyingine inaitwa Forex Factory. Hii ni website nzuri kwa fundamentals. Hii ni website ambayo inatoa economic calendar, kalenda za matukio ya kiuchumi yote duniani. Kama labda Uingereza kuna tukio, kuna GDP inatangazwa leo, wanaweka. Kama Australia kuna NFP, kama sijui nchi ya Croatia kutakuwa kuna inflation report, kama sijui Federal Reserve ya nchi ya Ujerumani inatangazwa lini. Zote data zote all over the world wanaziweka hapo. Kwa hiyo ni website ambayo inakuwekea fundamental. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana pia kwa wewe hapa kwenye hichi kipengele cha pili cha kuendelea kujifunza na kuendelea kupata material, kuendelea kutengeneza sasa tayari foundation yako umeshaijenga, unaendelea sasa kutengeneza, kujenga sasa strategy yako ili upate strategy ambayo ni bora na yenye mafanikio. Kwa hiyo uta make sure kwamba unazicheki hizi site ambazo nimekutajia na unaenda kuwa unapata material. Unaona, lazima usome. Yani hapa hakuna kuescape, hapa hakuna kwenye trading, hasa kwenye hii stage ya pili, hakuna kusema kwamba utamwazima mtu kichwa chake, hakuna kusema kwamba utafanya nini. No, lazima make sure unatenga muda, unapita kwenye hizo sehemu, unaenda unasoma. Yaani hapa lazima usome, na hapa sasa usome kama gazeti, sio tena kule kama kwenye basic. Kwenye basic kule utasoma tu kama gazeti, kwa sababu unatakiwa tu uelewe vitu fulani kwamba hii inamaanisha nini, stop loss ni nini nini. Lakini hapa tunaposema kwamba unatakiwa upate education, hapa utasoma ili uelewe. Narudia tena, hapa hausomi kama gazeti. Unaona, kwenye hii stage ya pili hapa utasoma ili uelewe. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatenga muda mzuri ambao akili yako inakuwa imetulia, umerelax, kwa sababu kama nilivyokuambia hii ni profession ya watu. Sisi tumeingilia tu kutokana na tamaa yetu ya kutaka kutengeneza pesa. Kwa hiyo uta make sure kwamba unajipa muda ili uweze kuisoma na iweze kuingia kwenye akili yako, uweze kuielewa ili upate mafanikio, kwa sababu bila kuielewa hii huwezi kufanikiwa. Lakini pia hapa hapa kwenye hii stage ndo sehemu pia ambayo utatakiwa kutafuta vyanzo vingi sana. Lazima uengage, lazima utafute watu mbalimbali, mamenta, unaona, uangalie kwamba option nzuri ya kuweza kujifunza, unaona, kulingana na budget yako labda, au kulingana na mtu unayemuelewa, utafute watu wakufundishe, unaona, kwa sababu trading mwisho wa siku lazima mtu tu anatakiwa mtu akae mbele yako akufundishe, kwa maana kwamba kwenye trading kuna mambo kama manipulation, kuna vitu kama, unaona, mambo kama liquidity, yani vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo bila mtu kukuelekeza huwa ni ngumu sana wewe mwenyewe kukaa na kuvigundua na kuvielewa. Unaona, kwa basic tu utaielewa vizuri wewe mwenyewe, lakini hapa utatakiwa usome wewe mwenyewe vitabu, uelewe, uone uelewe, ili hata yule mtu sasa mentor mwenyewe akija kukuelekeza asipate kazi sana, asiwe na kazi ngumu sana ya kuanza kukuelekeza wewe from the beginning, awe ana kazi tu rahisi ya kuanza kukuelekeza wewe juu ya haya mambo makubwa ambayo ni mambo ya manipulation pamoja na hizi role za haya mabenki pamoja na hedge funds. Basi Unaona, ukishajua tu hawa profession trader jinsi kwa nini 95% ya trader wanafeli, wanapoteza hela, 5% tu ndo wana succeed. Ukishaelewa tu hapo kwenye hii psychology inayo play hapo katikati, manake wewe you are good to go na unaweza ukastart small. Kwa hiyo hii ni point ya muhimu sana, na make sure una pay attention na unakuwa ni mtu ambaye una adapt na unakuwa ni mtu ambaye msikivu na unafuatilia watu ili kujua mambo yanayohusu trading business. Naam, hatua inayofuata ni kuchagua broker. Sasa sio tu kuchagua broker, make sure unachagua reputable broker, yani broker ambaye anaheshimika na anaeleweka kwa kazi za brokerage. Unaona, kwa hiyo nitakurecommend hapa broker ambaye mimi namtumia. Make sure unacheki kwenye link ipo kwenye description ya hii video ili uweze kutake advantage ya brokers watatu ambao nimewaweka ambao wanafaa sana kwa mazingira ya Afrika Mashariki. Unaweza tu ukadeposit kwa M-Pesa, Airtel Money au hata Tigo Pesa, unaona, uka deposit na hivyo hivyo uka withdraw kwa hizo hizo njia, unaona. Kwa hiyo unavyokuwa unachagua broker, pia vitu vya msingi vya kuzingatia, make sure unachagua broker ambaye ana tunasema ana offer low spread. Kumbuka kule kwenye basic tumegusia kwamba spread ni tofauti kati ya bid na ask. Kwa hiyo spread ndo faida ya broker. Unaona, ukishakomaa ukajifunza zaidi utakuja kuelewa baadaye kwamba broker anapata pesa kutokana na spread au kutokana na commissions. Unaona, some brokers wana offer, wanatoa commissions. Mtu akipata wanamkata commission. Kwa hiyo hii spread ikiwa kubwa inakuumiza wewe, inakuwa inakuumiza wewe kwa sababu unakuwa unafanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku unapata maingizo madogo sana au maokoto madogo. Kwa hiyo make sure unamchagua broker ambaye ana spread ndogo, tight spread, low spread, ili unakuwa unafanya kazi na kweli matokeo yake yanakuwa yanaonekana na yanakuwa ni mazuri, yanakumotivate wewe kuendelea kufanya kazi ya trading na kuendelea kupush kufanya kazi kwa bidii zaidi ili unufaike na hii biashara ya trading. Kwa hiyo hapa unaweza ukaanza kwanza na demo account. Ukishamchagua broker ambaye unamhitaji, kwa mfano ukienda ukacheki hizo link nilizokuambia hapo kwenye description, utafungua na demo. Kila broker ana offer demo account. Kwa hiyo kama ni Exness, kama ni XM, kama ni FBS, kama ni whatever broker, unaona atakupa demo account ili uanze kujifunza, uanze kupractice kwanza kabla huja deposit real money na kuanza kutrade kwenye real account. Kwa hiyo utaanza na demo account. Hii ni stage ambayo tayari unakuwa, sio kwamba unakuwa tayari umeshakuwa master sana au unaweza ukafanikiwa moja kwa moja, no. Unaona, hapa ni stage ambayo unakuwa unaendelea kuitengenezea nguvu strategy yako. Unaona tayari umepata elimu, unaendelea kupata elimu kwenye vyanzo mbalimbali nilivyokutajia, lakini hapa sasa unamchagua broker ili akupe company. Sasa wakati unaendelea kuobserve, kukamata elimu mbalimbali, kufyonza elimu mbalimbali ya mambo ya trading, huyu broker yeye atakusaidia wewe kuweza kutrade kwenye ile demo account na kuweza kujifunza. Sometimes unaweza hata ukadeposit kiwango cha chini kabisa ambacho ni $10. Unajua sometimes mimi pia huwaga siziamini sana hata hizi demo account. Kwa hiyo njia nzuri kidogo ambayo unaweza ukadeposit $10, umeona $10 ni kama 26,000 fulani tu, una deposit alafu unaanza kuwa una trade kidogo kidogo ukiwa unazingatia vitu vya msingi sana ambavyo umejifunza na ambavyo umefundishwa na mentor wako, unavizingatia, unakuwa unajifunza. Yaani huo ni wakati, sio wakati wa kutengeneza hela. Watu waga wana mistake. Unapoanza sio wakati wa kutengeneza hela. Unapoanza na real account ni wakati wa kuobserve, kwa sababu account real ni account real. Yaani matukio yanayotokea kwenye account real, yaani nisikuogopeshe, lakini real account bwana, unatakiwa uanze kwanza kujifunza, uanze kuobserve, alafu uformulate mbinu yako kutoka kwenye real account. Unaona, hapo ndo utakuwa stronger na utakuwa una strategy ambayo itakuwa ina at least win rate ya 70% kuendelea. Kwa hiyo Utachagua broker, na hii ni stage ya msingi sana ambayo itakufanya wewe kuweza kupractice biashara yenyewe, kwa sababu ukiwa unatumia demo account manake una press order sawa sawa na mtu mwenye real account anavyo press, na ukiwa unapata faida manake utaiona inaongezeka, ukipata hasara utaona inapungua, manake kwa sababu utapewa mtaji na broker ambao huwezi kuutoa, lakini utaweza kuuchezea pale pale, manake itakusaidia sana wewe. Ni kama simulation, unaona, ni kama simulator, ni kama game fulani unacheza, lakini inakudevelop, inaongeza uwezo wako, unakuwa unajua, kwa sababu sio tu unacheza kwa kubahatisha bahati nasibu, unakuwa unacheza kwa kutumia mbinu ambazo umeshajifunza. Kama umefundishwa kwamba ubuy baada ya liquidity sweep, then utakuwa una practice, unaangalia mafanikio yake yanavyo apply kwenye market. Tayari umekusanya maarifa ya kutosha na tayari umeshacheza cheza tayari na demo account kutoka kwenye broker ambaye wewe mwenyewe umemchagua. Sasa ni wakati mahususi kabisa kwa ajili ya kudevelop trading plan yako. Unaona, huu ni wakati ambao utakaa chini na utaformulate trading plan yako, ni jinsi gani utatrade. Umeona, manake hapo utajumuisha kwamba criteria za wewe kuingia kwenye trade, kwa nini utaingia kwenye trade fulani, kwa nini utatoka kwenye trade fulani, entry and exit. Unaona, umeona hivyo vitu vyote vita include hapo utakapokuwa unaitengeneza trading plan yako. Umeona, na hapa uta imply pia utaweka na psychology. Umeona kwamba ni vitu gani nikiviona niingie kwenye market, ni vitu gani nikiviona nitoke kwenye market. Umeona, hivyo ni vitu ambavyo unaweza tukavichukulia poa tu tunavyoviongea, lakini ukiwa kwenye market soko lina challenge sana, kwa sababu kuna wakati unaona bei inaenda upande wako. Unaona kuna roho inakuja inakwambia kwamba toka kwenye market, bei inaweza ikabadilisha, inaweza ikageuka sasa hivi. Kwa ile roho inakuwa inapingana na roho nyingine ambayo inakuwa ipo ndani yako inayokuambia kwamba ukitoka lakini utapishana na hela, hela itaendelea kuongezeka. Ukitoka tu hela bei itaendelea kwenda upande wako, hela itaendelea kuongezeka. Kwa hiyo unakuwa una condition mbili, lakini pia kinyume chake hata bei ikiwa inashuka, ikiwa inaenda tofauti na wewe, kuna ile hali inakuja, kuna roho moja inakwambia kwamba toka kwenye market, bei imeshakukataa, imeenda tofauti na wewe. Lakini kuna roho nyingine inakwambia usitoke sasa hivi, bei itarudi upande wako. Usitoke sasa hivi, bei inarudi upande wako. Sasa hivyo ni vitu ambavyo huwezi kupigana navyo kama saikolojia yako haijakaa sawa sawa. Ni vitu ambavyo vinasababisha watu wanakuwa hawana ule msimamo kwenye trading. Unatakiwa uwe na msimamo, consistency kwenye trading. Unaona? Na ili uwe na msimamo unatakiwa uwe na trading plan. Trading plan ndo kama timetable ambayo inakuwa inakuambia kwamba leo fanya hivi, kesho fanya hivi, kesho kutwa fanya hivi, leo usifanye hichi. Unaona? Sasa hii trading plan manake ndo timetable yako wewe kwenye trading ambayo inakuwa inakuambia wewe kwamba ukiona hichi kitu ingia, entry yako iwe ni hapa baada ya hichi kitu, exit yako iwe ni hapa baada ya hichi kitu. Ukiona hichi fanya hivi, ukiona hichi fanya vile. Unaona, hayo mambo yote unayapata kutokana na wewe mwenyewe kukaa chini na kuformulate trading plan, kwa sababu tayari hapa wewe tunaassume tayari unaelewa basic yote, tayari umeshajitafutia education wewe mwenyewe, umejipa education, umetafuta education kutoka kwenye sources mbalimbali kama nilivyokurecommend, sehemu kama Baby Pips, unaona sehemu kama Investopedia. Hizo ni sehemu ambazo kuna madini muhimu kuhusiana na biashara ya trading. Chochote utakachokitaka unauliza, wanakupa majibu na unaelewa kwa mapana yake. Kwa hiyo tuseme kwamba hapa tunasema kwamba una develop trading plan, na trading plan yako lazima itakuwa ina define financial goal, kwamba mipangilio yako ya kifedha, risk tolerance, uwezo wako wa kuvumilia risk, uwezo wako wa kuweza kuriski kiasi utakachoweza wewe kurisk, unaona. Lakini pia hapa ni sehemu ambapo una create strategy ambayo lazima utajiwekea labda risk management, zile sheria za risk management lazima utaziformulate na kuzipangilia ili ujue kwamba trading plan yako lazima include mambo yote. Lazima ijue trading plan lazima iwe ina risk management, lazima iwe ina time commitment, lazima iwe ina risk tolerance, lakini pia lazima trading plan iwe ina financial goals. Hivyo vitu vyote ambavyo ni vitu vya msingi sana kwenye trading plan yako. Lakini pia lazima uwe na criteria for entering and exit in trade, yani condition gani zitakazokufanya wewe uingie au utoke kwenye trade. Unaona, hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo utavitengeneza wewe mwenyewe kwenye trading plan yako. Utakuwa unaelewa tayari kwamba soko lina move kutokana na Technical analysis na fundamental analysis. Unaona, kwa hiyo watu wanatumia either technical analysis ama fundamental analysis. So utatakiwa kujua kuhusiana na technical analysis, jinsi ya kufanya technical analysis. Unaona, hiyo ni pamoja na indicators, unaona, na vitu vinginevyo. Lakini pia utatakiwa kujua fundamental analysis, wapi zinapatikana, jinsi gani ya kuzitrade, fundamental ipi ni ina nguvu kuliko ipi. Hivyo vitu vyote utatakiwa kuvifahamu na utatakiwa kuviweka kwenye trading plan yako, unaona. Lakini sasa kuna kitu hapo cha msingi sana ambacho nataka nikupe, nikudokezee tu kwamba sasa hivi soko la forex au masoko haya ya commodity au stock tunafanya mindset analysis. Yani sasa the problem ni kwamba ili uweze kufanya mindset analysis unatakiwa uwe unajua kuhusu technical analysis na fundamental analysis. Na maana gani? Hapa nina maana kwamba mindset analysis, kwa sababu technical analysis it is manipulated, unaona, by hedge funds, unaona. Kwa hiyo always hedge funds wata manipulate to technical analysis. Kwa hata kama umeona double top au double bottom, ukienda ukabuy au ukasell, utashangaa bei inaendelea kwenda tofauti na wewe kwa sababu manipulation. Kwa hiyo njia pekee ya kutoboa ni kufanya mindset, your own mind analysis, your own mind analysis. Lakini huwezi kufanya your own mind analysis ikiwa hujui kuhusu technical analysis. Unaona, kwa mfano kwenye support and resistance, kwa mfano kwenye support watu wengi waga wanabuy kwenye support. Sasa hiyo ni technical analysis, unaona. Lakini mindset analysis ni kwamba unasubiri kuona ile support ivunjwe, liquidity ichukuliwe, alafu price irudi. Hiyo ni mindset analysis. Kwa hiyo utatakiwa kutengeneza trading plan, lakini trading plan yako lazima iwe inajumuisha vitu kama technical analysis, fundamental analysis, lakini kubwa kuliko yote your own mind analysis ndio itakayokuwa ufunguo wa hiyo plan yako utakayoitengeneza wewe ya kutrade forex. Kuona, I hope utakuwa umenielewa hapa kwenye mindset analysis. Unaona, very very important, your own mind analysis. Unafanya analysis kutokana na wewe jinsi unavyoona itakavyokuwa, na hii inatokana na jinsi utakavyokuwa unaona technical analysis, jinsi inavyokuwa inafanywa manipulation kwenye masoko. Kwa hiyo hata ukiwa mbishi utabadilika tu. Unaona, wewe tumia technical analysis, endelea kubisha, nenda kabuy kwenye support, kasell kwenye resistance, utakuja utabadilika tu in no time. Yani ndani ya muda mfupi tu, baada ya kutengeneza loss nyingi sana, utabadilika wewe mwenyewe, utaona no, hizi entry zangu ninazoingia sio sahihi. Unaona, kwa hiyo ni muhimu sana ukawa unajua kuhusu technical analysis, ukawa unajua kuhusu kujua kuhusu fundamental na technical analysis sio kwamba ndo kwenda kuitumia. Unaijua, lakini utakavyoenda kuitumia utaitumia kama benki. Sasa anavyozimanipulate hizi system za kufanya analysis kwenye market. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana, unaona, na hakuna tatizo juu ya technical analysis wala fundamental analysis, ni kwamba zinafanywa manipulation na ni kwamba wewe jukumu lako ni kujua manipulation na kuifuata manipulation, kwa sababu huyu adui huwa anawaambia kila siku ni adui mkubwa sana, hatuwezi kupigana naye. Tunachotakiwa ni kuungana naye, ni kumfuata yeye, yeye atupe direction tuifuate. Unaona, sasa kwenye forex tunapambana na maadui zetu hawa mabenki, kwa hiyo lazima tuwe makini kugundua move zao. Unaona, kwa hiyo ni mambo muhimu sana ambayo kama ukiwa tayari kwenye trading plan yako, ukiwa una vitu vya msingi kama mambo ya order block, demand, supply, vitu kama hivyo, basi liquidity, vitu kama hivyo ni vitu vya msingi sana kwenye trading na vitaweza kukusaidia wewe kuweza kuimove career yako kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine kwa mwaka huu mpya kabisa wa mwaka 2024. Huu ni muda sasa unatakiwa demo account iweke pembeni na uconcentrate kwenye real account, na make sure kwanza una start small na una grow the way jinsi unavyoendelea kuwa unapata mafanikio, utaendelea kukuza account yako. Lakini unaweza ukaanza na $10 tu ambacho ndo kianzio cha chini cha men of the brokers. Kwa hiyo ukaanza na real account. Kinachotakiwa ni real account. Demo account tayari ina muda wake ambao ukishachezea chezea tayari unaiweka pembeni. Unakuwa unajua jinsi ya kuplace order, jinsi ya kutoka, kuingia, kufanyaje. Unakuwa unajua kuweka pending orders na kufanya instant execution. Tayari demo itakuwa ishakufundisha mambo yote. Sasa hapa ni muda ambao unatakiwa uingie, ufungue real account, udeposit pesa, uanze kutrade kutokana na strategy, Kwa sababu tayari umeshatengeneza trading plan, umesha formulate trading plan yako unayo. Kwa hiyo utastiki kwenye hiyo trading plan yako. Unaona, trading plan yako itakwambia kwamba ukiona nini uingie, ukiona nini utoke, ukiona nini ufanyaje. Hizo reaction utazipata kutoka kwenye trading plan yako. Kwa hiyo huu ni wakati ambao sasa utatakiwa uwe very serious na real account. Unakuwa serious kwa maana ya kwamba kuimonitor, kuifuatilia, kuhakikisha kwamba unaweka risk management nzuri ambayo itaweza kuprotect capital yako, kuulinda mtaji wako. Hiyo inajumuisha ni pamoja na kuweka stop loss order, unaona, kumanage leverage. Unaona, leverage unajua ni mkopo, ni ile kwamba uwezo wa akaunti yako kufanya mambo makubwa zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo sasa leverage ikiwa kubwa zaidi inakuwa ni nzuri pale bei inapoenda upande wako, lakini ni mbaya zaidi pale bei inapoenda tofauti na wewe au tofauti na prediction zako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kiasi, usiichukue kubwa sana. Ukichukua mkopo mkubwa sana utakushinda. Unaona? Kwa hiyo hapo utatakiwa uwe na utengeneze strategy ambayo itakuwa inazingatia risk management. Unaona, lazima make sure unaweka stop loss order ili kuwa na kipaumbele cha kulinda mtaji wako kwenye masoko ya forex, kwa sababu kama tunavyosema haya masoko yana challenge na hayatabiriki. Kwa hiyo usipoweka stop loss ni sawasawa na umekabidhi mtaji wako kwenye soko na umeacha chochote kinachotokea, you don't care. Unaona? Kwa hiyo hapa ni wakati ambao utatakiwa sasa kuwa hivyo vitu utavizingatia kwa umakini mkubwa ili uweze kutrade na hiyo account yako, ili uone kama strategy yako inakusaidia wewe kuweza kuikuza hiyo account au hiyo strategy yako haikusaidii wewe kukuza hiyo account. Lakini pia huu ni wakati ambao utatakiwa uwe una trade kwa hiyo capital ndogo, lakini kama unapata unaongeza capital. Kama strategy inafanya kazi unaongeza capital, yani unakuwa una grow kama ambavyo strategy yako inakuruhusu. Unaona? Lakini kama unaona strategy ina lose, manake una stick kwenye hiyo hiyo hicho hicho kianzio chako kidogo, unakuwa unacheza hapo hapo. Lakini kama unaona strategy inafanya vizuri, kwa nini usitoke kutoka kwenye $10 uka deposit $100 uka trade? Unaona, ili maokoto pia yawe makubwa. Unaona? Lakini hiyo itategemea na strategy yako ambayo either umejifunza mwenyewe, umeiformulate au umefundishwa na unayemuita mentor, unajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa ni wakati ambao utatakiwa kufocus na real account na utafocus na real account tu. Lakini pia make sure kwamba unakuwa ni mtu ambaye una adapt, kwa sababu haya masoko yanabadilika. Yaani environment ya masoko inaweza kubadilika wakati wowote ule. Kwa hiyo kuwa mtu ambaye unaweza ukaadapt kwa mazingira yoyote yale, hata mazingira yakibadilika ikatokea namna hii, basi jua utaadapt, kwa sababu soko linaendeshwa kwa mambo mengi tofauti tofauti. Kuna black swan events, kuna matukio ambayo yasiyojulikana, magarika, matukio kama vimbunga, matukio kama volcano eruption yanaweza yakatokea katika nchi fulani yakasababisha maafa makubwa sana, au vita. Mfano mzuri vita. Vita ikitokea katika nchi fulani, lazima tu ile currency ya ile nchi itapungua thamani. Lazima hiyo ni economics ya kawaida tu. Hata kama umejifunza katika O level economics utaweza kugundua hicho kitu ni cha kawaida kabisa. Kwa hiyo lazima utakuwa una trade, lakini hakikisha hii strategy yako ina uwezo wa kuadapt kwenda kwenye mazingira yoyote yale ambayo yanaweza yakabadilika at any time t. Mwisho kabisa ningependa nikwambie kwamba kwenye trading kujifunza hakuna mwisho. Yaani hakuna point ambayo itafika wewe utasema kwamba sasa basi inatosha, sitaki tena kuendelea kujifunza chochote kile kwenye trading. Hata kama unatengeneza profit, hata kama unatengeneza faida kwa kiasi kikubwa sana, bado still utatakiwa kuendelea kuadapt kwenye mambo tofauti tofauti ambayo yana involve hii biashara ya trading. Unaona? Tuna maana gani? Kwa mfano kama mtu anaye trade ni lazima awe ni mtu, lazima uwe unafuatilia vitu kama bank policies. Unaona? Hivyo ni vitu ambavyo lazima uwe unavifuatilia. Lazima uwe unafuatilia vitu kama GDP, NFP. Kwa hiyo hapo lazima uwe unaendelea kujifunza. Hiyo ni elimu. Unapokuwa unafuatilia kitu una learn kwamba kitu hichi kimetoka, watu wametoka, idadi imetoka hii. Last month watu idadi ilitoka hii. Hiyo ni education. Kwa hiyo kujifunza hakuna mwisho kwenye trading. Yaani hakuna point itakayofika wewe utasema kwamba inatosha basi mimi naendelea kutengeneza hela tu bila kujifunza, bila kuendelea kusoma chochote kile. Hicho kitu hakipo kwenye trading.
Utaendelea kujifunza, utake usitake, utaendelea kufuatilia vitu tu. Kuna vitu utaendelea kuvifuatilia ambavyo ni vitu ambavyo vina drive market, vinasababisha tunasema kwamba liquidity kwenye market au tunasema volatility kwenye market. Unaona volume inaongeza volume ya traders wanakuwa wengi, kuna some news zinasababisha watu wanakuwa wengi kwenye trading na hivyo kuleta ile momentum tunayoitaka ili tuweze kupata entry pamoja na exit na kutengeneza profit. Kwa hiyo jua kwamba wewe kama trader basi utaendelea kuadapt, utaendelea kuwa ni mtu ambaye utapokea kila siku, utaendelea kujifunza, unaona. Lakini mtu wewe ambaye tayari umeshajifunza na ni professional, kujifunza kwako ni tofauti na beginner, unaona. Professional kujifunza kwake yeye ni anapitia tu, anaangalia hichi kitu, okay, hivi na hivi imetoka hivi, ipo hivi, basi anaendelea, anaenda kutrade, ana execute order na maisha yanaendelea. Lakini beginner yeye ndo anatakiwa kwanza apitie hizi stage zote nilizokuanzia kukuchambulia kuanzia stage ya kwanza, umeona, ya kuelewa basic, kuja kuanza kuelewa vitu vingine vya msingi kama terminology na vitu vinginevyo. Lakini ukishakuwa tayari umeshajua vitu vingi sana na umepata uzoefu, umesha trade na umetengeneza profit, then hapo tunaweza tukasema sasa wewe na wewe unaweza ukawa professional na utakuwa unajifunza kutokana na jinsi market inavyoenda na kutokana na jinsi matukio mbalimbali yanavyoendelea duniani yanavyokufundisha. Kwa hiyo napenda tu kukushukuru sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hii video, na natumaini kwamba hizi mbinu ambazo nimeziarrange na kukuletea hapa kwenye hii video zitakusaidia sana wewe kama beginner kuweza kuitengeneza ramani yako ya trading kwa mwaka huu wa 2024, tukiwa ndo kwanza tupo mwezi wa kwanza, na hatimaye uweze ukafikia mafanikio kabla ya mwezi wa sita ya kuelewa biashara ya trading, kujifunza trading na kuijua trading na kutengeneza profit kwenye market, na sio tu kutengeneza profit, kutengeneza profit consistently. Unaona, consistent, kuwa na mwendelezo wa kuendelea kuingia kwenye market na kutoka na faida, unaona. Kwa hiyo I hope itakuwa imekusaidia sana, na I wish you all the best and God bless your hustle.